Jambo mtazamaji wa Amashi Online TV, kama ndio unaungana nasi usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Na kwa sasa ni kujuze taarifa hii. Mimi ni Martin Steven Mhina. Wananchi wenye hasira kali wamelichoma moto basi la kampuni ya Saibaba lililokuwa likitokea Dar es Salaam kwenda mkoani Arusha baada ya kumgonga dereva bodaboda na kufariki dunia. Ajali hiyo imetokea mchana wa Februari 27, 2024 eneo la Msambiazi, Shamba Darasa, wilayani Korogwe. Huyu hapa ni miongoni mwa shuhuda wa ajali hiyo.
Mimi kwa majina naitwa Bahati Angolile Mwambuse, almaarufu watu wengi hupenda kuniita Mwanandugu, ni mkazi wa Korogwe. Ili tukio la leo nakumbuka ilikuwa mida ya kuanzia kwenye saa 6:30 7 kasoro, nikiwa eneo jirani la tukio hili, kuna kiwanja changu nilikuwa na kilimia limia usafi. Mara nikasikia mlio pep, nikahisi kwamba ni bajaji imepata pancha, lakini kugeuka wakati nachungulia nikakuta basi la Saibaba linaburuza pikipiki, na pembeni yake nikaona kuna binadamu huyu ambaye ndio maiti aliyofariki yuko pembeni ameachwa, baskeli yake au pikipiki inakokotwa na gari la Saibaba imenaswa kwenye top axle. Baada ya hapo kukaja kundi la vijana kumtambua yule marehemu, wakazidi kuongezeka kadri ya muda unavyokwenda, wakaongezeka kuongezeka, ikaja ikaanza kutokea ushawishi. Ushawishi ule kwanza akaanza kuvunja ile basi vioo. Isitoshe akaja mwingine kwa majina simfahamu, ana mimi hiki ndio kwanza nimenunua kiwanja upande huu, ni mgeni, ila sijajua ni bodaboda ya mtaa gani. Wakatoa ushauri kwamba wachome gari moto. Ile pikipiki ilikuwa chini ya top axle, wakaenda wakaitoa, wakamimina mafuta kwenye kakopo, wakaingia ndani ya basi, wakalimwagia petroli, basi wakachoma. Ndio basi ile kama unavyoliona pale limeteketea kabisa. Lakini uzuri abiria hakuna aliyeumia, kwa sababu nilikuwepo toka mwanzo wa tukio. Abiria tulikuwepo nao sisi tukiwa tunawahoji mapema sana, wakasema chanzo cha hii ajali kuna fuso ndio lilimpushi yule marehemu kwenye overtake pale. Yule marehemu alipopushiwa ndio akasukumwa kwenye basi, basi akapitiwa na basi. Kwa machache hayo mimi ndio naweza kuyaona.
Mbelwa Manguluko ni kondakta wa basi la Saibaba ambalo limechomwa moto, na hapa anaelezea hali ilivyokuwa.
Nimetokea Dar es Salaam naelekea Arusha. Fika hapa Korogwe kapata ajali hapa, bodaboda iliingia kwenye basi la Saibaba. Bodaboda alisababishiwa ajali na Fuso. Fuso ilimpushi akaingia kwenye gari yetu ya Saibaba. Bodaboda akaburuzwa mpaka hapa bondeni hapa. Sasa mania hawa bodaboda alikuja hapa, ndugu zake walikuwa na hasira kali, wakaja wakapiga piga vioo, wakavunja vunja, wakapasua mafuta, tenki la mafuta, wakachoma gari moto. Sasa alivyokuwa wanaulizia kondakta yupo wapi, mimi nilivyoona vile nikaepusha shari, nikakimbia kidogo mbali na hao. Kwa hiyo wale abiria walikuwa mule wakafanya jambo jema kunitaja kwamba mimi ndio kondakta, wakaondoka pale, wakanipusha pale, mimi nikaenda mbali, nikachukua pikipiki nikakimbia.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga, kamishina msaidizi wa polisi Almachius Mchunguzi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Ni kwamba majira ya saa 7:15 ilitokea ajali ya basi kugonga pikipiki ambayo ilikuwa na dereva wa pikipiki peke yake maeneo haya ya Msambiazi. Ni hili basi lilikuwa linajaribu kupita lori bila kuchukua tahadhari katika eneo ambalo haliruhusiwi. Matokeo yake ikakutana na hii pikipiki uso kwa uso. Ilivyoigonga ile pikipiki ikalivuta ile pikipiki mpaka eneo hili hapa ambalo unaliona. Lakini yule ambaye aligongwa aliwacha kwenye eneo lile ambako alikuwa amegongewa. Lakini mwisho wa siku baada ya ile ajali kutokea, wahalifu ambao ni wengi walikuwa wanaendesha pikipiki walichukua sheria mkononi na kuweza kuichoma hii gari moto ambayo yote imeteketea. Lakini tumshukuru Mungu kukuwa na madhara zaidi ya yule wa pikipiki, madhara ya kwa binadamu, abiria wote waliweza kutoka na kutoa baadhi ya vitu, lakini vitu vichache vimeweza kuungua. Kwa hiyo kama jeshi la polisi tunaendelea kufuatilia chanzo cha hiyo ajali na Kuchukua sheria kwa huyu dereva ambaye amesababisha hii ajali, lakini vile vile kuwatafuta wale wote ambao wamechukua sheria mkononi na kulichoma hili gari. Hakuna maiti ukiacha yule dereva wa pikipiki ambaye alifariki baada ya kufikishwa hospitali. Alifikishwa hospitali akiwa bado yuko hai, lakini wakati anaendelea matibabu akawa amefariki dunia. Majina yake huyu wa pikipiki anaitwa Awazi Isa Juma, ana miaka 20, ni Msambaa, ni dereva bodaboda mkazi wa eneo hili la Mtonga. Siku zote tumekuwa tukieleza watu wasichukue sheria mkononi. Kuchukua sheria mkononi au kufanya uhalifu aina hii haukubaliki, na wote wanaokuwa wanafanya hivi lazima sheria ichukue mkondo wake. Mfano kama waliofanya hivi watatafutwa na sheria itachukua mkondo wake, kwa sababu sio sahihi wewe mtu kuamua kufanya kile ambacho hakiruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kama jeshi la polisi tutawatafuta na tutawakamata na kuwafikisha mahakamani. Lakini vile vile tuwatake madereva wa magari kama tulivyokuwa kusema wakati wote, madereva wa magari waheshimu sheria za usalama barabarani. Mfano kama katika eneo hili ukiangalia lina katazo toka kule juu kwamba uruhusiwi kuovertake gari nyingine, lakini madereva wakati mwingine kwa viburi vyao unakuwa kuto kuzingatia sheria, wanafanya haya ya kuovertake katika maeneo ambayo sio ruhusiwa, matokeo yake wanasababisha ajali ambazo sio za lazima. Dereva yupo amepatikana, yuko kituo cha polisi anashikiliwa kwa ajili ya kuendelea na hatua za kisheria. Dereva anaitwa Siasa Frank Chua, huyu ana miaka 45, ni Mchaga, mkazi wa Tabata, Dar es Salaam. Dereva wa hili basi la Saibaba.